Hello guys, kwenye hili somo tujifunze dalili za ukimwi kwenye ngozi. Kama unapata changamoto zifuatazo kwenye ngozi mara kwa mara na unapima magonjwa tofauti tofauti huoni tiba na uko kwenye riski ya kuweza kupata hizi changamoto za HIV, basi ni vizuri ukawahi kwenda kupima mapema ili kugundua kama kweli ni HIV ama la. Kumbuka hizi dalili pia zinaweza kujionyesha kwa matatizo mengine mengi sana ya ngozi, lakini ni very special kwa watu wenye matatizo ya HIV infection. Dalili ya kwanza ni skin rashes. Hizi rashes zinakuwa ni kama uking'atwa na mbu vile. Kuna alama fulani inabaki kama damu imevujia nyekundu nyekundu, au inaweza ikawa na rangi fulani ya pinki. Hizi zinakuwa na muundo huo wa rashes na zinaweza zikaota maeneo tofauti tofauti, mguuni, mikononi, hata usoni, popote pale. Na hii ndio dalili kubwa ya kwenye ngozi ya ukimwi ambayo huwa inaonekana mapema zaidi ndani ya wiki 4. Kama unavyojua ukimwi una hatua tatu. Kuna ile acute, alafu kuna ile progression, alafu kuna AIDS yenyewe. Ile acute huwa inatokea ndani ya wiki 4. Yaani ukivipata virusi kuna wiki 4 zikishapita kuna dalili unaanza kuziona. Nimezielezea sana kwenye video zangu nyingine. Moja ya hizo dalili ni hizi skin rashes. Kwa hiyo unapokutana na mtu ambaye humuamini, kuwa makini sana ndani ya wiki 5. Kama utaona dalili kama hii ya skin rashes, basi jitahidi sana kuwahi hospitalini, ikawa ni ishara kwamba tayari umesha wadaa wazee wa kazi. Dalili nyingine ni matatizo ya herpes simplex virus. Au herpes simplex virus ni, sijui kwa Kiswahili wanaitwaje, lakini ni virusi wanaosababisha malengelenge kwenye sehemu za siri. Mara nyingi ni sehemu za siri ama mdomoni. Unakuta mdomoni, unakuta kuna vipele fulani vimejaa maji, vinauma kama moto, vimerundikana kwa mafungu labda. Sasa pembeni kabisa huku kwa mdomo. Hizo ni dalili pia. Hiyo ni miongoni mwa matatizo ambayo huwa anayapata sana watu wenye HIV. Kwa hivyo kama unawapata hao HSV ama herpes simplex, sehemu za siri na hayo maeneo ya mdomoni, basi jitahidi kwenda kufanya check up. Lakini pia tuna ugonjwa mwingine unaitwa shingles ama herpes zoster. Hii nadhani kwa Kiswahili wanaita mkanda wa jeshi. Hii inatokea kama mkanda fulani hivi, vipele vingi vingi vinakuwa vimerundikana, zile blisters rash. Kwa vingi vingi vimerundikana, vinazunguka, vinakuwa kama vinatengeneza mkanda. Mara nyingi vinaanzia mgongoni hadi maeneo ya tumbo. Lazima, lakini pia inaweza ikatokea usoni. Tofauti yake tu na ni nyingine ni kwamba zenyewe zinakuwa zinatengeneza kama bendi fulani, kama mkanda fulani. Yaani ukiangalia unaona kabisa imetoka somewhere kwenda sehemu nyingine. Hiyo tunaita shingles ama herpes zoster, ama kwa Kiswahili nadhani ni mkanda wa jeshi. Lakini pia tatizo lingine ambalo linaweza likasababishwa na HIV ni fungus wa Candida kupita kawaida, hasa maeneo ya makwapani na sehemu za siri. Yaani kama wewe fangasi zako hazielewi, yaani unatumia dawa za kupaka za kunywa hazielewi kabisa, yaani hakuna nafuu yoyote unapata, ni vizuri ukaenda kucheki HIV kwa sababu ni miongoni mwa dalili ambazo huwa zinasababishwa na HIV. Kwa nini? Kwa sababu ili upate fungus kwa sehemu kubwa, ili upate fungus ni pale ambapo kinga yako ya mwili inakuwa imezidiwa na imeteteleka. Sasa sio rahisi kwa kinga ya mwili kuteteleka. Ndio maana fungus sio ugonjwa ambao unaumiza sana watu wengi, kwa sababu kinga yako ya mwili yenyewe inaweza ikapambana. Lakini ikitokea mwili wako unahangaika kupambana na hawa fungus hata kwa kutumia dawa, inawezekana kinga yako ya mwili iko chini sana, na hakuna kitu kingine kinachosababisha kupungua kwa kinga kwa kiwango kikubwa sana zaidi ya HIV. So wahi hospitalini ufanye check up. Dalili nyingine ni ngozi kuwasha na kuwa kavu, na hasa kama iliambatana na dalili mojawapo ambayo tumeiona huko juu. Lakini pia hii dalili huwa inawatokea hata wale watu wanaotumia ARV, zile dawa za ARV. Moja ya side effect zao ni hii changamoto ya ngozi kuwa kavu na kuwasha. Kwa hiyo kama unatumia ARV unaweza ukawa unaona hichi kitu kinakutokea ni sehemu ya effect ya zile dawa unazotumia. Lakini pia kuna ugonjwa ambao unajulikana sana unaita Kaposi's sarcoma. Hii ni saratani ambayo inatokea kwa waathirika wa HIV, hasa wale ambao hawatumii dawa. Na by the way, hii huwa inatokea baadaye sana, wakati tayari wewe ushafikia ile hatua ya AIDS, yani kinga yako imeshuka kweli kweli. Na hii Hii ni confirmation, hii ni uhakika. Yaani ukipata tu hii Kaposi's sarcoma, hii ni uhakika kwamba wewe una HIV, hakuna mjadala. Ukishapata hii Kaposi's sarcoma, maana yake wewe ni HIV, kwa sababu ni kansa inawapata watu wenye HIV peke yao, na inakuwa ni patch fulani, ni kansa ambayo ukimwangalia mtu inakuwa kama ni doa kubwa sana kwenye ngozi, afu jeusi. Unakuta kuna mazingira unaweza ukakutana na mtu labda ukaona miguuni mwake au mikononi mwake ana madoa meusi meusi sana, mpaka sasa huyu jamaa huyu kaungua nini? Nadhani hiyo hoja ilitokana kulingana na huu muonekano wa hizi Kaposi. Hivi ndio Kaposi huwa ambapo inakuwa inaonekana, lakini sio kila mtu mwenye hayo madoa madoa meusi kwenye ngozi inamaanisha kwamba ana hii Kaposi. Hapana, kuna matatizo mengi sana yanaweza yakamsababisha mtu akawa hivyo. Mfano hawa Streptococcus aureus, hawa ni bakteria ambao wanasababisha pia na majipu na hayo changamoto mengine kwenye ngozi, na hawaambukizi kwa njia ya ngono by the way. Kwa hivyo Kaposi sarcoma ni uhakika, lakini sio kila mtu mwenye muonekano wa madoa madoa ana hiyo Kaposi sarcoma. Dalili nyingine ya ukimwi kwenye ngozi, hasa kwa wale ambao tayari hatua zimeshafika mbali sana, tunasema ni psoriasis. Psoriasis, mwili wako unakuwa unavimba mara kwa mara, yani unavimba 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 sana sana sana, na ukivimba unatengeneza kama magamba, kwa kama magamba fulani, yani ukijikuna pia unasikia kama kelele kabisa, kwa kwa kwa, kama inakualuza, kama unakuna magamba, na inatengeneza crack, ngozi yako inakuwa kama imepasuka pasuka, yani kama mamba, kama kenge vile, yani ina muonekano fulani kama imetengeneza alamani za kupasuka na vitu vingine kibao ambavyo, lakini inakuwa na magamba hayo na inakuwa inawasha. Sometimes ikawa ni patches ile, ama inaweza ikawa na rangi ya muonekano wa rangi nyekundu pia, yote yanawezekana. Lakini key things hapa to note ni kwamba inakuwa kama ni magamba fulani, na kuna wakati yanakuwa yanatoa damu. Kuna watu wengine huwa yanakuwa yanatoa damu, inaweza katokea sehemu yoyote, mkononi, kwenye viganja, mgongoni, popote pale. Dalili nyingine ya ukimwi kwenye ngozi tunasema ni necrosis ama vidonda kwenye ngozi. Unakuta wewe na vidonda, vidonda na wewe hata ufanye nini, yani kidogo tu kakidonda kadogo kanakuwa, litakuwa bonge la kidonda hilo. Unaweza ukawa navyo mguuni labda hata viwili vitatu, havitaki kupona, na ukienda kucheki labda kisukari uko fresh, hauna kisukari, hauna sukari nyingi mwilini, lakini haya madonda yanakuandama. Ni vizuri ukaenda kupima ili kujua kwamba kama umeathirika ama la. Dalili of course ni nyingi sana, lakini unapoona hizi dalili moja kuanzia mbili tatu na kuendelea zinakuandama bila nafuu yoyote, basi ni vizuri ukaenda hospitalini kufanya check up kwa ajili ya kufahamu zaidi. Hizo ni baadhi tu ya dalili ambazo zinaweza zikajitokeza kwa haraka zaidi kwa watu wenye matatizo ya HIV kuliko watu ambao ni wa kawaida katika ngozi zao. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.